Mtazamaji wangu popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima na neema ya Bwana iko juu yako. Ninakukaribisha katika neno la Bwana la siku ya leo ili tukabarikiwe pamoja. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uliyemuumba na muhifadhi wa watu wako, tuko mbele zako wakati huu mwema tukilishukuru jina lako na kulitukuza. Twaliabudu maana ni jina lililokuu, jina takatifu, jina lipasalo kuabudiwa na viumbe vyote. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Twajipeana mikononi mwako Mfalme, ili ukatufundishe mapenzi yako. Nimesimama mbele ya wateule wako wanaonitazama. Naomba Mungu wetu ili ukanitumie kama chombo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ni matumaini yangu kwamba popote ulipo na unaponitazama, neema ya Bwana iko juu yako. Mpendwa mtazamaji, ningependa siku ya leo tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaia. Isaia sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na tufike ule wa 7. Maandiko yanasema hivi: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Akatumai ya kwamba utazaa mzabibu, na ukazaa mzabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu ambayo sikuitenda? Basi nilipo tamania ya kuwa litazaa zabibu, mbona likazaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitaru chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyangwa. Nami nitaliamuru, wala alitapogolewa wala kulimwa, bali litamea bingili na miimba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Hayo maandiko matakatifu ambayo tumeyasoma ni maandiko ambayo yanatukumbusha mapenzi ya Mungu. Siku ya leo, mpendwa mtazamaji, ujumbe wetu ni juu ya Mungu anatazamia matunda mema kutoka kwa wateule wake. Maana kifungu hiki ambacho tumesoma, tunaona mwenye kukiandika ameandika akiangazia shamba la mizabibu ambalo lilipandwa mzabibu mzuri wa kupendeza, akitazamia kuona matunda mema, matunda ambayo yanafaa, mizabibu inayostahili. Na maandiko yanasema ya kwamba linaangazia mwenendo na tabia ya wana wa Israeli. Mtumishi wa Mungu Isaia nabii alitabiri wakati ule. Mtumishi wa Mungu alisimamishwa na Mungu awe mtumishi wake, kwa maana alipoitwa na Mungu aliteuliwa kuwa nabii katika taifa la Israeli, na aliwatabiria mapenzi ya Mungu Na akanena ukuu wa Mungu kwa wakati ule. Isaia alitoa unabii wake kuhusu hukumu na wokovu. Maandiko yanasema ya kwamba alifanya kazi wakati wa wafalme wanne: Mfalme Uzia, Mfalme Jotham, Mfalme Ahazi na Ezekia, wakati ambao mtumishi wa Mungu alifanya kazi. Tunapotazama tunaona ya kwamba alifanya kazi kwa kipindi kirefu. Mungu alimneemea na akafanya kazi yake kwa miaka mingi. Isaia aliteuliwa na Mungu ili kulitumikia taifa teule la wana wa Israeli, ambao tukisoma tunaona walikaa kule Misri miaka mingi sana, na Mungu alipotaka kuwarejesha katika makao yake, alimuita mtumishi wake Musa ambaye aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa kule Misri. Na maandiko yanasema ya kwamba aliwateua wakawa taifa lake teule, taifa ambalo lilipendeza machoni pake, ili likawe taifa ya kufundisha mataifa yale mengine mapenzi ya Mungu. Na alipowatoa kule Misri, maandiko yanasema ya kwamba aliwatoa kwa kusudi moja, ili wawe taifa teule, taifa ambalo litasimama nafasi ya Mungu ili watimize mapenzi ya Mungu na kuonyesha ukuu wake. Na akawatoa mikononi mwa Wamisri na akawapeleka pale jangwani ili wawe taifa lake, taifa teule. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15, maandiko yanasema ya kwamba aliwatoa kule Misri wakiwa mzabibu mwema ili kuwapanda katika taifa lake alilochagua. Kutoka sura ya 15 mstari wa 17 inasema hivi: atawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipo jifanyia Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipo weka imara Bwana kwa mkono wako. Aliwachagua na akawapeleka pale. Tukisoma katika kitabu hicho cha Kutoka, tunaona Mungu akiwatoa wana wa Israeli na kuwachagua kama taifa lake teule. Maandiko yanasema aliwapanda katika mlima wake, mlima aliochagua, mahali penye rotuba, mahali pazuri, mahali alipopatengeneza kwa utukufu wa jina lake. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliweka jina lake pale ili wana wake Israeli waishi mahali pale, ili wakayatimize mapenzi yake. Maandiko yanasema alifukuza wote Wakanaani walioishi katika sehemu ile, ili atafutie watu wake mahali pa kukaa, mahali pazuri, mahali ambapo palikuwa na kila kitu, mahali ambapo alipajenga na akatengeneza pawe pazuri kwa sababu ya watu wake. Na maandiko yanasema ya kwamba jambo kuu kutoka katika wazo la Mungu ni kwamba alitaka taifa ili likasimamishe madhabahu yake na kudumisha mapenzi yake, ili watakapoishi katika ile nchi wakalitukuze jina lake, na pia wakasimame katika nafasi, ili Mungu wao, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka akajulikane na mataifa yale mengine. Na maandiko yanasema ya kwamba Israeli walipofika katika nchi ya ahadi walistareheka na wakaishi maisha ya kawaida tu. Na maandiko yanasema ya kwamba walikula na wakanywa, na walipoishi katika nchi ile, maandiko yanasema walimsahau Mungu wao, na walipoishi wakaenenda mbali sana na Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakupendezwa na jinsi ambavyo waliishi katika nchi aliyowachagulia. Maana maandiko yanasema ya kwamba baada ya Joshua mtumishi wa Mungu kufa, wana wa Israeli walimwacha Mungu, wakaenenda kwa njia zao na wakatenda Kila jambo lililokuwa kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba uaminifu wao kwa Mungu ulipotea, kama vile walivyokuwa waaminifu wakiwa katika nchi ya Misri, uaminifu wao uliisha na uaminifu wao kwa Mungu ukapotea. Hivyo basi wakaabudu miungu ya Wakanaani, wakapotoka katika njia za Mungu na wakaenenda mbali na wakafanya lolote lichukizalo mbele yake Mwenyezi Mungu, kwa maana walishindwa na kufuata sheria za Mungu, wakaacha sheria zake, na kama vile Mungu alivyowaangiza ya kwamba wafundishe watoto wao na kuwajenga katika misingi ya kiungu na misingi ya kupendeza machoni pake Mwenyezi Mungu, wakatoka kando na sheria zake zile na wakaenenda kinyume na yaliyo mapenzi yake. Na Israeli wakaenenda, wakaendelea kupotea, wakaendelea kupotoka na kutoka katika njia za Mungu. Pia watoto wao waliowazaa wakaendelea wakitoka machoni pake Mungu na kuenenda mbali. Hivyo basi maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaghadhabishwa na mwenendo wao na vile walivyoishi, na ndiposa tunaona walichukuliwa mataifa 10 wakapelekwa Syria na mataifa 2 wakapelekwa Babeli. Hii ni ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya watu wake kuwa na mazao tofauti na vile alivyotarajia. Biblia inasema walipoenenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hakupendezwa na alienda mbali na wao, na pia na wao mbali na Mungu, na maisha yao yakajawa na shida nyingi na watoto wao. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, neno hili linatukumbusha ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na utukufu wake unadumu hata milele. Mungu abadiliki vile wanadamu wanavyobadilika. Alitumainia watu wake Israeli kwamba wataishi maisha ya utauwa, wataishi maisha ya kumpendeza siku zote, ili wawe nuru na mwangaza kwa mataifa yale mengine. Lakini badala yake maandiko yanasema wakawa na mazao tofauti na matarajio ya Mungu wao aliyewatoa katika nchi ya utumwa. Hivyo basi, mtazamaji, popote ulipo, neno hili la Mungu linatukumbusha ya kwamba inatupasa kuishi maisha yapasayo toba, kwa maana Mungu wetu kwa upendo wake ulio mkuu alimtoa mwana wake Yesu Kristo akazaliwa hapa duniani na Bikira Mariamu. Yesu Kristo akakuwa akipendeza machoni pake Mwenyezi Mungu na kwa watu wote. Na wakati ulipowadia, Yesu Kristo akaingia katika huduma ya Baba yake na akaifanya kwa uaminifu na kwa ukamilifu, ili atengeneze njia kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hivyo mtazamaji, popote unaponitazama, Yesu Kristo alitengeneza njia ya wokovu na njia ya wateule wake, ili tuenende kupitia hatua zake na nyayo zake kama vile alivyotembea. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa na akafanya ile huduma, ilifikia siku na wakati akashikwa, na maandiko yanasema ya kwamba aliteswa sana na alifanyiwa kila dhihaka na yote ambayo hayakustahili maisha yake. Maandiko yanasema ya kwamba alifanyiwa haya yote akikutafuta wewe na akinitafuta mimi, akitutafuta sisi ili tuwe taifa teule, taifa la kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba walimdhihaki, wakamtesa sana, wakamtemea mate, wakampiga mijeredi. Maandiko yanasema ya kwamba wakamchoma mkuki, wakamvika kofia ya mimba. Yesu Kristo wakamwamba pale msalabani. Mateso mengi akayapitia ili anikomboe mimi na akukomboe wewe mtazamaji. Hivyo basi Mungu alitupenda sana, na kwa sababu ya upendo wake akatoa mwana wake ili Atukomboe sisi. Ni kupitia gharama iliyo kuu, gharama iliyomgharimu Yesu Kristo kufa pale msalabani. Hivyo basi, ndugu mpendwa na dada mpendwa, mahali popote ulipo, maandiko matakatifu yanatukumbusha ya kwamba Mungu wetu anatazamia tu kama vile alivyokuwa mwanzo, tuwe na mazao mema yanayopendeza machoni pake na katika kazi yake. Hivyo basi, mtazamaji mpendwa, mahali ulipo na unaposikia sauti hii, Yesu Kristo anataka tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, lakini mioyo yetu ikapondeke mbele yake, ili tusikie neno na neno lake lipate kunguza mioyo yetu na kunguza maisha yetu, ili tukaweze kubadilika. Maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu mwenye upendo na Mungu anayetujali sana. Ndugu mtazamaji, hapo ulipo, maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alifanya yote, akaandaa maisha yetu. Alifanya yote yaliyofaa kwa ajili yetu. Aliangikwa pale msalabani na akateswa, akaweka ile misingi ya wokovu wetu. Je, basi maandiko yanasema ya kwamba ni nini ambayo inaweza kunifanya mimi nisiyafanye mapenzi ya Mungu? Ni nini ambayo inaweza kunifanya nisienende kwa njia zinazofaa? Ni nini ambayo inaweza kukufanya usisikilize sauti ya Mungu na kutii ile sauti? Maana Yesu Kristo alifanya yote yaliyostahili kufanywa katika maisha ya mwanadamu, akatufilia sisi ili atengeneze njia zetu, atengeneze mapito yetu, ili maisha yetu yawe ni maisha kamilifu na maisha ya amani. Maandiko yanasema ya kwamba alifanyiwa hayo yote ili atafute taifa linalompendeza, na ni kupitia wokovu. Na maana maandiko yanasema ya kwamba alipojitoa, yeyote amwaminie atapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Mungu anatazamia uaminifu kutoka kwako mpendwa. Mungu anatazamia maisha ya uaminifu kutoka kwako. Waisraeli uaminifu wao kwa Mungu ulipotea, na maandiko yanasema ya kwamba wakaenenda mbali sana na Mungu wao. Hivyo basi, ili tuishi maisha ndani yake Mungu, maandiko yanasema ya kwamba tuishi maisha ya uaminifu, maana Mungu anatazamia uaminifu kutoka kwako. Haijalishi wewe ni wa kiwango gani, Mungu anatazamia uaminifu kutoka kwako, maana sisi sote alituumba kwa kusudi na lengo lake. Hivyo basi, ndugu mpendwa, popote ulipo na dada mpendwa, na tutafute kuishi maisha ya uaminifu, maana ndiyo Mungu anayotazamia kutoka kwa kila mmoja wetu. Tukiwa hapa duniani, kila mmoja wetu amebarikiwa, kila mmoja wetu amepewa talanta na Mungu ya kazi zote ambazo tunazifanya. Wengine wameitwa na Mungu kuwa watumishi wake kama mimi. Wengine wameitwa na Mungu ili wafanye kazi katika idara tofauti tofauti ili wapendeze machoni pake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatazamia uaminifu kwa kazi yoyote ile unayoifanya. Mungu anatazamia uaminifu kwetu sisi watumishi wa Mungu tulioitwa na tukateuliwa na Mungu. Mungu anatazamia uaminifu katika kazi ambayo ametupa ili tuwahudumie Wakristo kwa uaminifu na vile tulivyochaguliwa, ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele na kazi ya Mungu ipate kukua. Hivyo mtumishi wa Mungu, mahali unaponitazama na unaponisikiliza, ni kwamba Mungu anatazamia na anataka uaminifu katika kazi unayofanya. Kazi ninayofanya, Mungu anatazamia uaminifu ili niifanye kwa uaminifu wote, maana Mungu anatazamia mazao mema kutoka kwa kazi yake. Lile kundi ambalo umepewa, kumbuka ya kwamba sio kundi la kwako, ni mali ya Mungu ambayo amekuteua na akakuweka kulitunza. Kunahitajika uaminifu katika kulitunza lile kundi ili liwe kundi Linalofaa mbele yake Mwenyezi Mungu na katika kazi yote. Hivyo mtumishi wa Mungu, popote ulipo pale na unaponitazama na kusikia sauti hiyo, ni kwamba Mungu anatazamia uaminifu katika kazi na Mungu anataka uaminifu. Hivyo basi, watumishi wa Mungu, na tuwe waaminifu katika kazi ile ambayo tuliitiwa na Mungu. Hapo ulipo, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba pia nawe Mungu amekubariki na kazi nyingine. Pengine wewe ni daktari, Mungu amekubariki na hicho kipawa cha kutibu watu wake. Biblia inasema ya kwamba fanya ile kazi kwa uaminifu, maana Mungu anatazamia mazao mema katika huduma uliopewa, ili wahudumie watu kwa upendo, ili wahudumie watu kwa kujitoa, ili Mungu naye akakutazame akiwa mahali pake patakatifu na apendezwe na maisha yako na vile unavyoishi. Biblia inasema ya kwamba umepewa kuwa mwalimu, unafundisha watoto pale shuleni, unafundisha pale katika kile chuo ambacho Mungu amekuweka. Kunahitajika uaminifu katika kazi ile ambayo Mungu amekuweka juu yake. Wewe Mungu amekuteua na amekubariki ukawa mwanabiashara na pia ukawa injinia mahali pale katika kampuni ile ambayo unafanya kazi. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatazamia uaminifu, maana uaminifu ni kutoka moyoni, naye Mungu hutazama mioyo yetu, na akiona uaminifu anatubariki na anatutendea mema katika maisha yetu. Uaminifu pia unahitajika katika ibada zetu. Vile tunavyomwabudu Mungu kunahitajika uaminifu katika ibada zetu. Je, wewe mtazamaji, unapomwabudu Mungu unamwabudu kwa njia gani? Biblia inasema ya kwamba Israeli walipofika Kanaani walitoka katika njia za Mungu, wakamwacha Mungu na wakaacha ibada zake. Maandiko matakatifu yanasema Mungu alikuumba na akakuweka ili umwabudu kwa uaminifu. Na Mungu anatazamia uaminifu katika ibada zetu. Mungu anatazamia uaminifu katika matoleo yetu tunapomtumikia, vile tunavyotoa matoleo yetu katika kazi yake. Mungu anatazamia uaminifu katika matoleo yetu. Mungu anatazamia mwenendo mwema. Mungu anatazamia tabia inayostahili na inayopendeza machoni pake kutoka kwa Wakristo wote na watu wote tuliowekwa katika nchi ili tuishi kwa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema tunapoishi tukumbuke ya kwamba Mungu wetu ametuweka na ametuweka kwa kusudi lake na lengo lake lililo kuu. Ndugu mpendwa, hapo ulipo, maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa pale Kanaani walitoka katika njia za Bwana, naye Bwana akaenenda mbali na wao. Tafuta mapenzi ya Mungu ili usitoke katika njia, Mungu wa majeshi akapate kuwa na ushirika nawe. Na hivyo basi mpendwa, maisha yako na maisha yangu yatakuwa ni maisha ya amani na maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Pale kanisani unapoabudu, unaabudu ukiangalia nani? Unaabudu kwa mtazamo upi? Maana Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao tunaishi kanisani na kazi ya Mungu tunafanya kwa manunguniko, kazi ya Mungu tunafanya kwa kusukumwa, kazi ya Mungu tunafanya kwa kusurutishwa. Biblia inasema Mungu anatazamia moyo wa kujitoa na moyo wa uaminifu, ili kama ni kazi ya Mungu tuifanye kwa uaminifu na tuifanye kwa kujitolea. Ndugu mpendwa mtazamaji, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wokovu sio kusurutishwa. Wokovu ni kujitoa na kujipeana, na Mungu hupendezwa na ile commitment ya Wakristo wanapojitoa kwa ajili ya mapenzi yake. Hivyo basi hapo ulipo na unapomwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa uaminifu, na pia kwa uaminifu mtolee matoleo kutoka moyoni mwako, na utazidi kubarikiwa na utazidi kupokea neema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu hupendezwa na wale wanaojitoa kuifanya kazi yake. Tunapomtazama mtumishi wa Mungu Joshua, alikuwa ni kielelezo kwa wana wa Israeli, alikuwa ni kielelezo katika ibada, alikuwa ni kielelezo katika yote aliyoyatenda, ili wana wa Israeli wafuate nyayo kama vile Musa alivyotembea. Maana maandiko yanasema Mungu alimtolea Musa ushuhuda, akasema ya kwamba kama vile Musa mtumishi wake alivyotembea pale jangwani akiisikiliza sauti ya Mungu na akiyafanya mapenzi ya Mungu, ndivyo alivyompa Joshua naye ambaye alikuwa ni successor wake, ili afuate zile nyayo kuwafukisha wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi. Na walipoishi pale, Joshua akawa mwaminifu, akawa mwaminifu yeye na nyumba yake. Na ndiposa tunaona walijitoa kumtumikia Mungu yeye na nyumba yake, na wakabarikiwa. Na ndiposa anasema hata kama wana wa Israeli watamwacha Mungu wa kweli, yeye Joshua na familia yake alisema ya kwamba watamtumikia Mungu na watamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu ambaye aliwatoa Misri mikononi mwa wa Misri. Aliwatoa Misri, aliwatoa pale mikononi mwa wa Misri ili awaweke katika nchi yake ili wamtumikie. Wapendwa, tumewekwa katika hii nchi yetu tukufu ili tumtumikie Mungu na tumtumikie kwa haki na tumtumikie kwa upendo na tumtumikie kwa uaminifu na tumtumikie kwa kujitolea, ndiposa naye akapendezwe na akatubariki. Lakini badala yake maandiko yanasema ya kwamba kama vile wana wa Israeli walipotoka katika njia za Mungu, ndivyo Wakristo wengi na watu wengi tumeziacha njia za Mungu. Pale kanisani Mkristo anataka kupembelezwa, anataka kupembelezwa ili afanye kazi. Biblia inasema ya kwamba palipo na kupembelezwa, ndugu mpendwa, hapana amani na pia hakuna hata baraka zozote. Ikiwa tunataka kubarikiwa, maandiko yanasema ya kwamba na tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Wewe ni mwanakwaya, maandiko yanasema ya kwamba kila wakati unataka kupembelezwa, umeziacha njia za Mungu, unataka kupembelezwa ili ufanye ile kazi. Maandiko yanasema ya kwamba kazi iliyo na baraka ni kazi ya kujitoa, kazi ya kujipeana kwa hiari na kazi ya kujitolea ndiyo inayobarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli waliposiacha njia za Mungu, naye Mungu aliwaacha, naye Mungu alitoka katikati yao, na presence ya Mungu ikaenenda mbali, na uwepo wake ukatoka kwa wana wa Israeli. Na ndiposa tunaona walipotea kwa njia kubwa sana, wakatoka katika njia za Mungu, wakaabudu miungu ya Wakanaani pale, wakaabudu miungu isiyofaa. Hivyo basi, wapendwa, siku ya leo ili tuishi machoni pake Mwenyezi Mungu, tumuishie yeye, naye Mungu wetu atakuwa ni mwaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Wakati huu mwema, ndugu mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba akasema, amueni baina yangu na taifa langu Israeli, ni lipi nililopaswa kulifanya kwa watu wangu na si kulifanya? Amueni kwangu, nifanye nini na hili taifa? Nifanye nini na taifa langu teule? Maana nilipotazamia matunda mema, tazama, walinizalia matunda mwitu, zabibu mwitu wakanizalia matunda nisiyoyatarajia. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Wakristo hata siku ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatazamia matunda mema kutoka kwako mteule. Mungu anatazamia matunda mema kutoka kwangu kama mtumishi. Mungu anatazamia matunda mema kutoka kwako kama mzee wa kanisa, mama wa kanisa na pia kijana. Mungu anatazamia mazao mema kwako na kwangu. Ndugu mpendwa, wakati huu tumepewa na Mungu, ni vizuri tumtafute, maana maandiko yanasema ya kwamba tukimtafuta atapatikana kwetu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anasema, kwa maana wamekosa kunizalia matunda yanayofaa, Nami nitaondoa ukuta nilioweka kwa ajili yao. Biblia inasema wateule tunapookoka tunawekewa ile security, ile presence ya Mungu na uwepo wake na malaika wake wanatuzunguka na wanatembea nasi kila wakati. Hivyo basi tunapomwacha Mungu wetu na kuenenda mbali na yeye na kuabudu miungu mingine, naye Mungu anatuacha. Na ndiposa tunaona katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema hivi. Hivi ndivyo Mungu anavyosema katika kitabu kile cha Warumi mstari huo wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Na vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, naye Mungu aliwaacha. Hapo tunaona wana wa Israeli, Mungu anawaondolea ukuta, ile protection ambayo aliweka kwa ajili yao, kwa ajili yake anaondoa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati tunapookoka, Mungu anatuzunguka na malaika wake, anaweka ulinzi kwa Wakristo. Na wakati tunapoenenda kinyume na mapenzi yake na tunafanya yasiyofaa mbele zake, maandiko yanasema ya kwamba anatuacha. Na ndivyo anavyosema katika mstari huo wa 28. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Maana watu wengi wamekataa katika fahamu zao kuwa na Mungu na kutembea naye, akawaacha. Na alipowaacha, Mungu wetu anasema ya kwamba walitembea kwa njia zisizofaa, walienenda kwa mambo ambayo hayafai, na waliotenda yalikuwa ni ya kutisha, walioyafanya yalikuwa ni ya kustaajabisha. Hivyo basi wakaenenda mbali sana na Mungu. Maandiko yanasema ili ukuta usiondolewe kwetu, ili ile protection isiondolewe kwetu, ndugu mpendwa mtazamaji, na tujipeane ili tumzalie Mungu wetu matunda mema yanayofaa mbele yake na katika kazi yake, na tunapoishi tuishi maisha ya kukubalika mbele yake na kwa wateule wote na kwa watu wote, ili tupendeze machoni pake Mwenyezi Mungu, akapendezwe na maisha yetu, akapendezwe na vile tunavyoishi na vile tunavyotenda. Ndugu mtazamaji, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akiacha mwanadamu, Mungu akiacha mtu, kuna matatizo mengi yanampata, kuna matatizo mengi yanaingilia maisha yake, maana yanakuwa ni maisha ya kupotoka. Na ndiposa tunaona wengi wanaingia katika njia za upotovu, wanaingiliana na mambo ambayo hayastahili, mambo ambayo hayafai, wanaingiliana na mambo ambayo ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Wengi wanaingia katika mambo ya ulevi, wengi wanaingia katika mambo ya usherati, wengi wanaingia katika mambo yanayochukiza mbele yake Mwenyezi Mungu, kama vile kuingia katika Illuminati na mambo mengine ya kutisha yanayowakumba watu wanapomwacha Mungu. Hivyo basi, ndugu mpendwa na dada mpendwa, ili tukatembee naye Mwenyezi Mungu na akapendezwe na maisha yetu, inafaa kila mmoja wetu tunyenyekee mbele yake ili akatufundishe, ili akatuongoze tutembee kulingana na mapenzi yake, tukiyatenda yale yanayofaa mbele yake na katika kazi yake. Ndugu mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba acha uovu, acha uovu, acha uovu. Kuja kwa Yesu atakutendea. Kuja kwa Yesu, yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Kuja kwa Yesu na yote yaliyo mzigo katika maisha yako na uliopotoka kwayo, maandiko yanasema ya kwamba Mungu atakutendea. Maandiko yanasema ya kwamba njoo kwa Yesu atakutendea na atabadilisha maisha yako, na yatakuwa ni maisha ya amani na maisha yanayopendeza. Ndiyo, unaweza kuwa unaitwa majina mengi, na pia unaweza kuwa umeenenda mbali, hata wewe mwenyewe unajichukia.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ni mwingi wa upendo. Ukija kwake, ukimwamini, ukija na moyo uliopondeka na moyo wa unyenyekevu, naye atakukubali na pia atakupenda na atakukaribisha kama mwana, na utakuwa ni mmoja wa kuhesabiwa wana mbele yake Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walichukuliwa mateka kwa miaka 70. Biblia inasema ya kwamba wewe umeishi tu miaka michache, umeishi muda usio mrefu ukiwa mbali na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati upo, unaweza kubadilika, unaweza kumrejea Mungu, unaweza kuja kwake na maisha yako yakabadilika, na pia ukabarikiwa na ukapata kibali machoni pake Mwenyezi Mungu. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukumbuke ya kwamba ujumbe wa siku ya leo ni Mungu anatazamia matunda mema kutoka kwetu. Je, wewe unaishije? Unaishi maisha ya namna gani? Unaishi maisha ya kuwapendeza watu ama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu aliyekuumba? Ndugu yangu mpendwa, ni wakati wa kujioji, ni wakati wa kujichunguza vile unavyoishi. Maana walipo mzalia Mungu mzabibu mwitu hakupendezwa na maisha yao. Ndugu mpendwa, jaribu ili umpendeze Mungu na umzalie mazao mema yanayofaa mbele yake kila wakati. Maana ukiwa na mazao mema, Mungu atakukubali. Mungu atakubali maisha yako, na Mungu atakupenda, na Mungu atakuongoza, na bila shaka atatembea na wewe siku zote za maisha yako. Mungu wa rehema atakuacha. Ndugu mpendwa, tutafute kuishi maisha yapasayo toba, maisha yanayompendeza Mungu, ili Mungu akafurahishwe na maisha yetu. Ni matumaini yangu kwamba umelipokea neno, umebarikiwa na neno, na pia utachukua hatua ya imani ya kubadilika. Maana wakati hupo, wakati wa kumuishia Mungu na wakati wa kubadilisha maisha. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uliyemuumba na muhifadhi wa watu wako, tuko mbele zako wakati huu mwema Bwana, tukikushukuru na kulimidi jina lako. Twalisifu jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mungu mwenye rehema na uliye mwingi wa upendo, Mungu unayewapenda watu wako, Mungu unayeweka mipango inayofaa kwa watu wako na kuitimiza. Tunakushukuru wakati huu mwema kwa sababu ya neno lako, neno ambalo umeandaa kwa ajili yetu. Mungu wetu, twajipeana mikononi mwako ili katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akatufundishe mapenzi yako, ili tuishi ndani yako na tuishi vile unavyopenda. Mungu wetu, ulituteua kwa njia ya wokovu ili tukuishie wewe. Ulituteua Mungu ili tukuzalie matunda mema. Ninaombea yule mtazamaji ili Mungu wetu ukapate kumbariki, ukamtendee mema, kwa maana amelisikia neno lako, ili akachukue hatua ya imani, ili apendeze mbele zako na katika kazi yako uliyomuitia. Namuombea baraka, namuombea kuendelea, namuombea amani katika maisha yake, ili anapoishi Mungu wetu akapate kibali machoni pako. Wasikilizaji wote, watazamaji, na wapeana mikononi mwako Mungu wetu, ili ukawabariki na kuwatendea mema, ili wanaposikia neno, neno inguze mioyo yao, neno iwafundishe, neno iamkue kila mmoja, ili tuishi kwa mapenzi yako. Uwe pamoja nasi na utuongoze. Tumetubu mbele zako Mfalme, utusamehe ndeni zetu. Pia tunazo shukurani nyingi, pokea shukurani zetu. Mungu wetu, naomba ili ututangulie, uenende mbele yetu ili tusipoteze njia. Mungu wetu, kama vile ambavyo nimesimama mbele ya wateule wako walionitazama na kusikia sauti yako, naomba ili pia uzidi kunibariki, uzidi kuniandaa, uzidi kunihekimisha katika neno lako. Uwe pamoja nasi na utulinde hadi wakati mwingine utakapotupa nafasi ya kusikia neno. Tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.